Mtoto alikuwa anakimbia nini? Yesu kwa.
Oh mama unzeba, oh mama unzeba, oh mama unzeba, igerere ma. Oh mama unzeba, oh mama unzeba, oh mama unzeba, igerere ma.
Hata hivyo mimi nashangaa. Huyo mtu unayeniambia siku 3 amefariki. Jana mimi nimeonana naye na nimeongea naye.
Umeonana naye?
Ndiyo.
Rafiki yangu usinitanie. Huyu mtu amefariki ni siku ya 3 sasa, na familia ilikuwa haijui. Wamehangaika mahospitalini, vituo vya polisi, ila cha kumshukuru Mungu jana wameupata mwili. Lakini sasa wamemkuta akiwa mtupu, amevalishwa tu shuka jeupe kiunoni.
Jana mbona mimi nimekutana naye na nimeongea naye?
Na ratiba ya mazishi imepangwa leo saa 7 wakazike. Hivi unavyoniona huu mguu naelekea msibani. Cha kushangaza, taarifa zinazosemekana mtaani, maiti imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Inawezekana vipi?
Habari ya saizi jamani.
Mtu huyo huyo jana mimi nimekutana naye na nimeongea naye. Jana hiyo hiyo unaniambia maiti imepatikana hospitali na ikiwa imevalishwa shuka jeupe. Leo hii tena unaniambia maiti hiyo hiyo imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mbona sielewi?
Jamani, nasikia kuna habari ya msiba mnaizungumza. Msiba huo uko wapi?
Rafiki yangu, hivyo unapojiuliza wewe, kila mtu mtaani anajiuliza hivyo hivyo. Hivi ninavyokuambia hapo nyumbani kwa marehemu, watu wamejazana.
Mdogo, wapi huo msiba? Nishirikisheni basi, mimi jirani yenu bwana.
Umeniambia unaenda msibani? Okay, kuna sehemu nilikuwa nataka niende mara moja. Ila sasa naomba tuongozane.
We mama mdogo wewe. Hii hamna hii bwana. Haiwezekani bwana.
Wewe kijana umenishangaza sana. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kutoroka kwenye geti la tatu. Lakini wewe umeweza kutoroka. Nina haja ya kujua wewe ni nani. Ila lazima urudi. Kwani wewe ni wafu na ni mfu kama wafu wengine. Sogea hapa.
Hivi wewe ni nani? Na kwa nini unakaa na mke wangu?
Hatari sana.
Sinaongea na wewe.
Kweli? Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanamke wa kipekee kwenye maisha yangu.
Nimekuja mara ya kwanza nimekukuta unaenda na mke wangu kuoga.
Sitamani hata siku moja niweze
Narudi saa hizi umekaa na mke wangu hapa.
Unahisi
Unanitafuta nini we jamaa?
Eh?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Asante kwa kufurahi. Niambie kitu basi.
Oh mama onzeba, oh mama onzeba, oh mama onzeba, igerere ma. Oh mama onzeba, oh mama onzeba, oh mama onzeba, igerere ma. Oh mama onzeba, oh mama onzeba, oh mama onzeba, igerere ma. Oh mama onzeba, oh mama onzeba, oh mama onzeba, igerere ma.
Mke wangu.
Oh mama onzeba, oh mama onzeba, oh mama onzeba.
Samani mama, naomba kuuliza swali.
Bila samani, unaweza ukauliza tu.
Hivi wewe unaniona mimi?
Na kuona, ndio maana nazungumza na wewe.
Lakini mama, kuna watu mimi hawanioni kitu kama hicho, kwa sababu kila ninapojitahidi kuzungumza nao hakuna anayenijibu wala kunipa viashiria kama naonekana. Mimi ni nani?
Eti mfu anauliza ufu wake. Unafikiri naweza nikakujibu? Lakini naomba unifuate. Nimekuambia unifuate.
Unampeleka wapi huyu mtu? Na unatambua wazi bado nina matumizi naye. Huyu mtu ametoka kwenye geti la tatu. Na hata hivyo hauna mamlaka ya kumpeleka kokote. Nasubiri muda na wakati ufike ili niweze kutimiza jambo langu.
Huyo hayupo katika sura ya kibinadamu. Kwa nini tusimsaidie kabla ya kifo chake?
Ina haja gani ya kumsaidia? Unatambua kwamba tunasubiria mwezi uandame tu ili tuweze kutimiza jambo letu. Huna mamlaka ya kumsaidia wala kumpeleka kokote, kwa sababu hata mimi nasubiria muda wake na saa ifike.
Mama, yule si mimi kabisa.
Usiogope.
He, mume wangu, kumbe uko hapa.
Kwani saizi ni saa ngapi?
Mume wangu, unauliza saizi saa ngapi na unaona kumeshapambazuka. Alafu unawezaje kufungua mlango aliyakuwa ufunguo umeacha chumbani?
Ah, ni kweli kumepambazuka, lakini
Lakini nini? Na mbona uko hivi? Alafu umechafuka.
Nadhani hauko sawa. Twende.
Nimefikaje fikaje humu? Na nilivyoingia nimeingia kwenye kichumba kidogo. Inakuwaje nimetokea kwenye hili bangalo? Mimi ni nani? Na kwa nini napitia haya yote?
Mume wangu, nimefikiria kitu kimoja. Nimeona sio vizuri sana tukaacha wageni wakapata chakula peke yao. Ni vyema tukaenda kujumuika nao tukapata chakula kwa pamoja. Alafu baadaye nikakuwekea maji ukaenda kuoga. Alafu kitu kingine, wale pia ni ndugu zako. Ukivaa taulo, ukivaa shuka, hamna shida, hapa ni nyumbani kwako. Twende mume wangu.
Mimi nimeshiba.
Asante bibi.
Mimi nimeshiba.
Usiwe na wasiwasi. Karibu tujumuike kwa pamoja.
Wewe mbona haunywi?
Usiwe na shaka. Nakunywa.
Huyu mtu amefuata nini hapa? Naongea na wewe.
Lakini kaka, huyu ni mume wangu na unajua fika bado nampenda.
Ni sawa ni mume wako, lakini pia unajua kabisa ameshatuharibia mambo mengi sana, alafu leo anakuja tena hapa ndani.
Ni kweli, lakini nimekwisha kuongea naye na amekubali.
Una uhakika amekubali? Kama una uhakika amekubali, nenda kalete ule mzigo. Haya, nenda kalete huyo mtu.
Mwacheni aende, sauti yake inatuumiza.
Rafiki yangu, inakuwaje maiti haionekani?
Naam. Rafiki yangu mimi hata sielewi. Yaani tulivyoenda hospitalini kule tulikabidhiwa mwili vizuri kabisa. Tukaupakiza kwenye gari vizuri bila shida. Tumekuja tumeshusha vizuri kabisa. Tumeingiza ndani. Lakini sasa nafikia ule muda wa kwenda kuaga. Tukachukue mwili tutoe nje. Kwenda kushika sanduku.
Sanduku jepesi. Tumekuja kufunua, hamna mtu.
Sasa tunafanyaje?
Ndio tumejitahidi kutafuta kwenda kwa waganga kuangalia, kupiga ramli. Kila tukipiga ramli, ramli haikamati. Yaani ni kitu ambacho mimi sijawahi kukiona.
Kazi.
Babu. Babu. Mama. Mama, mimi sijafa. Mama. Mimi sijafa mama, bado nipo.
Kwa dada, tunafanyaje sasa kuhusu lile sanduku ndani?
Mdogo wangu, mimi hata sielewi, sijui cha kufanya, nimechoka.
Hata ukienda kulizika unazika nini? Hamna mwili.
Asante
ndugu. Hii ndio ni tena Mwenyezi Mungu. Tunatoka Amana hospitali na maiti iko ndani ya sanduku. Tunarudi hapa sanduku tunaingiza ndani, marehemu yupo ndani.
Jamani, mimi sio marehemu jamani, mimi sijafa, nipo mama. Mama, mimi mtoto wako Odemba niko hapa. Mama, mimi hapa, mimi hapa mtoto wako. Mwambie mama mimi si hapa.
Tukuaga tunakuta jeneza iko tu.
Mbona huyu ananiona, nyinyi hamnioni jamani? Mimi sijafa, mimi mzima. Kaka, kaka, mimi mdogo wako kaka, ina maana unioni? Kaka, mimi hapa mdogo wako Odemba niko hapa. Mimi mzima mdogo wako kaka, mimi mzima, mimi hapa. Mimi jamani sijafa jamani, mimi mzima, mimi hapa mnioni, mimi mzima, mimi mzima jamani.
Tumekosea nini Mungu? Tumekosa gani sisi?
Rafiki yangu Banet. Banet! Banet! Banet, hadi wewe unioni mimi Banet, hadi wewe unioni mimi Banet, unioni?
Mimi sijui chochote, unaelewa?
Rafiki yangu
kama hivyo unavyosikia mauzauza yanapotokea kama hivi, unaona? Kwa tusikizie mwisho wa siku tunajua tunafanyaje.
Kaka. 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 Mimi mdogo wako Odemba, mimi hapa. Jamani mimi.
Tumetoka hospitali na maiti na jeneza iko ndani, maiti iko ndani. Tunapanga ratiba kuaga maiti ya Haruna.
Mwanangu mimi sijui kaenda wapi. Sijui kaenda wapi. Odemba. Odemba mwanangu.
Yaani maiti ipo ndani ya jeneza na
Hapa
kitu ambacho
Nimezidi jamani.
Haiwezekani maiti kapotea ghafla ndani.
Si wangeniachia mwanangu nimzike jamani. Nirudishieni.
Ni kitu ambacho
Nini kwetu?
Odemba, njoo hapa. Odemba, njoo hapa. Mimi ndio mtu wa kukusaidia wewe, sio mwingine. Njoo hapa. Kwa nini ulinikimbia?
Hivi wewe mama, wewe bi mkubwa, unanichukuliaje mimi? Ushaweona dege lako la kiru kitupa jiwe niwe nalikimbia tu. Mimi nimekukimbia wewe, ila usemi ambayo umeyafanya wewe, umenichukua mimi najikuta nipo kwenye lijumba ambalo sielewi. Alafu nafika kule namkuta mke wangu mimi anakwato chini, eh? Na lile jamaa lako linalonitisha kila wakati lile, bado unasema mimi nimekukimbia. Na isitoshe kudhibitisha hilo, wewe ni mnyama na sio mtu. Eti mwacheni, sauti yake inatuumiza. Sikiliza bi mkubwa, mimi nina akili zangu timamu, na wewe nimekuona kule, na wewe ndio unanitisha mimi, sio mtu wewe.
Odemba, yule sio mimi, ile ni nafsi yangu ya utotoni.
Nafsi yako ya utotoni? Unaniona mimi fala eh? Yaani unaniona mimi boya. Yaani wewe unaona umenichukulia, yani pera lako unalizungusha zungusha tu kajinga. Sikiliza bi mkubwa, mimi nina akili timamu tena zilizokamilika. Usinifanye mimi ni chizi. Ni hivi, kwanza ninachokushangaa ni kitu kimoja. Wewe unang'ang'aniaje kumpa mtu msaada asiyetaka msaada? Mwenye shida ndio anamfuata mtu apate msaada. Ila mimi sina shida, ndio basi ya kutafuta wewe unipe msaada. Umeelewa? Achana na mimi. Mimi muuni kitambo bibi. Usinione mimi jinga jinga. Mmeniotea tu, si mnanipeleka peleka mimi. Wewe bi mkubwa niache. Tena unirudishe kwetu dunia yangu bana, sijielewi hata hapa nilipo. Wewe unaongea ongea nini hapa?
Odemba!
Demba. Ehe. Usinitishe bwana. Wewe nitishe umenzaa wewe mimi. Una umenizaa. Wewe usinitishe mimi. Wewe, chukulia poa, mimi sichukulie poa. Bwana.
Muda mwingine lazima mkaziwe. Wewe sikuelewi leo. Ujinga.
Ozeba kuyondabe, ozeba kuyondabe, ozeba kulilalila, ozeba kulilalila, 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 ozeba kuyondabe, ozeba kuyondabe.
Ungesema tu mimi nikusaidie. Eh?
Hamna shida.
Au unajua?
Odemba, ulikufa, tuko kwenye msiba eh? Umetokaje kwenye jeneza?
We mama, acha kunichuria nyinyi.
Mimi nakuchuria?
Nyinyi ni wakina nani?
Wewe koma wewe, koma wewe. Tena shika adabu yako. Huyu ni mama yako. Na amekubeba tumboni kwake miezi 9. Leo akuyafanya haya, alafu unamkana mama yako umtambui. Kweli?
Samani. Kwanza mimi siitwi Odemba. Alafu mnachokizungumza bado siwaelewi. Mnazungumza nini?
Mmemwona huyu mtoto kachanganyikiwa eh? Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa?
Samani mama, hebu mngetulewesha vizuri, maana hatuwaelewi.
Hata wewe humjui mama yako.
Maida, hata wewe unijui.
Mimi sikujui.
Hunijui mimi mama mkwe wako. Umeona watoto wananikana.
Odemba.
Odemba unanikataa.
Hebu kwanza, samani, mimi siitwi Odemba. Mimi naitwa Hosea. Na huyu mke wangu sio Maida. Huyu anaitwa Angel.
Wewe umekuwa
kama sijakutoka kwenye tumbo langu. Mimi wakunikana mimi, tukio ulilotufanyia, umetoka kwenye jeneza, leo tunakukuta huku. Unasema uitwa Odemba, unaitwa Hosea. Mimi ni mwenda wazimu, simjui mwanangu.
Dada sikia. Tumekaa matanga siku 3.
Astaghfirullah.
Mpaka tunaenda kutoa maiti Hamana hospitali. Tunarudisha maiti ndani. Jeneza tunalikuta
We mama koma. We mama koma. We bi mkubwa.
Nakwambia kelele. Mimi ni mamako mdogo. Huyu ni dada yangu. Umenielewa vizuri?
Hebu kwanza. Nisikilizeni nyinyi. Kama mmetumwa kuja kunichulia mimi, basi kawaambieni waliowatuma kwamba mimi sirogwi hivyo. Kwanza nyinyi akina nani? Wewe sikujui, wewe sikujui na wewe sikujui. Mnataka nini?
Umenisahau. Nitakukung'uta vibao.
Mimi sikujui sasa.
Usinifanye mimi mwenda wazimu wewe. Wewe mjinga wewe. Wewe.
Subiri mama, subiri.
Subiri nini?
Kwani kumetokea nini jamani? Mbona tuwaelewi?
Hata wewe Maida unanikana leo. Unasema mimi hunijui. Eti unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel. Mimi sikujui.
Unaitwa Angel, eh? Akili yangu haifanyi kazi. Mimi ni mpumbavu. Mimi ni mjinga. Si ndio? Nakuja kuvamia watu nisiowajua. Odemba. Odemba.
Hebu nisikilize. Mimi nahisi mmekosea. Mimi siitwi Odemba.
Odemba. Hayo sio maneno ya kumjibu mamako. Amepita nyumba ngapi? Ina maana umefananishwa? Sio wewe tunayekutambua? Una kila dalili kuwa ni wewe. Una kila sababu ya kuonekana ni wewe.
Mimi simjui mwanangu.
Yaani sikiza nikwambie dada, mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Binadamu ni wawili wawili. Inawezekana kweli mtoto wako amefanana na huyu, lakini sio mwanao.
Mmeona? Hebu mwangalieni. Mwangalieni alama ya sikio. Mwanangu. Alafu anasema leo eti hanijui. Eti mimi nimemfananisha.
Hivi ngoja niwaulize kitu. Mpaka hapa nazungumza na nyinyi ni kwamba ninawaheshimu tu. Sijataka kuwavunjia heshima. Jamani, nyie mimi siwajui. Mmekosea.
Odemba. Odemba tena koma.
Hao wanaongea nini mke wangu hawa? Nyie siwajui nyie.
Yaani Wewe unasema sisi tumechanganyikiwa,
acheni shobo na familia yangu nyie. Acheni kunichanganya bwana.
Hivi unanielewa? Unanielewa kweli wewe? Huyu ni
Jamani, jamani, mbona mnalazimisha sisi hatuwajui?
Wewe umjui yule? Huyu ni mamako mzazi. Una kauli kutoka lini ukaongea vitu vya kipumbavu?
Wewe dada usinichanganye ujue wewe. Unanikunja unanijua mimi wewe?
Usituonyeshe.
Siwajui nyie.
Jamani, mbona mnashindwa kutuelewa? Mnakuja hapa mnatufanyia fujo. Sisi hatuwajui.
Mnaongea upuuzi gani? Nimewambia siwajui, mnataka nini kwa?
Sawa, hutujui. Nawe Maida unijui?
Yaani mimi siwajui, yaani hatuwajui. Tunawashangaa tu mmetuvamia, mnataka tunawajui.
Kiujumla Si ndio?
Dada, Dada, asante. Huyu mtoto atakuwa amerogwa.
Unanitoa akili mimi? Wewe nimekufananisha?
Nini?
Kwa nini iwe wawili wawili? Mwanangu awe wawili, mke wa mwanangu awe wawili, kwa vipi?
Utakuwa unatufananisha.
Haya.
Hebu Bwana sikiliza, msinichanganye ujue, nishavurugwa ujue.
Umeona wamenikana.
Kwanza mnanieleza habari za kufa kufa hapa. Okay? Sasa hizi mnanieleza sijui habari za Hosea, sijui Odemba, ndio Odemba sijui. Nisikizeni, msinichanganye. Fanyeni muondoke, na kama mmetumwa nendeni mkamwambie tulikoenda ni kisiki cha mpingu anaitwa Hosea, sio Odemba.
Na kuanzia leo, kuanzia leo.
Baraka huyu atakuwa amerogwa. Atakuwa amerogwa tu. Tuondoke dadangu.
Kuanzia leo Odemba sikujui, sikutambui.
Wewe usinichanganye mwenyewe, sikujui. Nisikujue wewe nani? Msinichanganye, mmerogwa, mmetumwa.
Atakuwa amerogwa. Huyu atakuwa amerogwa.
Twende bwana. Twendeni huko.
Sawa.
Acheni shobo na watu. Au familia yenu ya kimaskini sana. Mimi mwenyewe naungaunga mjini hapa. Odemba, Odemba ndio nani?
Wewe ndio kuongea maneno hayo.
Listen to me my sister.
Unaongea na mama yako maneno hayo.
My name is Hosea.
Kututafuta.
Wewe kwenda bwana.
Dada tuondoke.
Mimi nawaambia siwajui bado mnanizingua zingua.
Safi sana.
Ingia ndani.
Endelea na jeuri yako.
Umeona watoto siku hizi.
Huyu atakuwa amerogwa, sio kosa lake. Tuondoke dada. Wala usilie. Ushajua mwanao mzima inatosha.
Lile sanduku atakuwa amerogwa tu huyu.
Napata kuona mimi.
Habari za nyumbani?
Safi.
Umeingia lini? Habari ya Arusha?
Bwana Arusha kwema, lakini sio kwema sana. Nimeingia jana jioni.
Hebu nipe habari ya nyumbani kwenu huko, na sio kumekuwa vitimbwi mtaani kwenu huko. Tena imekuwa habari kubwa, nimekuwa hot.
Habari ya mtaani kwetu bwana iko hivi. Maana mimi nimeambiwa tu. Kwa nilivyoambiwa tu picha naambiwa nimeanzia wameenda kufuata maiti ya maana. Ile kurudisha tu pale wakaaga vizuri, kila kitu kikawa sawa, wakafunika jeneza, wakafanyaje? Wakazike. Kunyanyua tu jeneza hivi, unaambiwa jepesi.
Ha? Maiti hamna kwenye jeneza.
Wakashtuka. Bwana jepesi vipi? Kufunua hivi. Hamna kitu. Yaani jeupe kama ametoka kununua jipya.
Ah bwana wewe.
Sasa kizaazaa ndio kikuanzia hapo. Lakini kinachonichanganya zaidi, kuna mtu nimeongea naye pia anasemaje jana yake. Yaani maiti siko nani hapo nani Amana.
Yes.
Jana yake yeye jioni alimuona huyu mtu Uswahilini na akaongea naye, alikuwa amevaa shuka jeupe. Mimi mpaka nikahoji, shuka jeupe ulionana naye kabisa, yani nyumbani kwao ama mazingira ya nyumbani au Uswahilini kabisa? Anaambia Uswahilini. Sasa kaka, kikawaida tu binadamu anaweza kavaa shuka jeupe akatembea nalo Uswahilini?
Hamna. Yeye alikuwa kwa hiyo alikuwa kwenye hali ya kwamba yani kama vile kachanganyikiwa fulani au alikuwa vipi?
Mzima, yani mzima kabisa, mpaka ameongea naye na wameelewana kila kitu. Inatisha hii hali.
Sasa huo ni ushirikina.
Kaka mimi niliwaza hivyo hivyo.
Huo ni ushirikina kabisa, kwa sababu haiwezekani mtu amezikwa, si ndio? Amekufa. Alafu tena anakuja kuonekana mtaani tena amevaa shuka jeupe. Ina maana shuka ni sanda, si ndio?
Nafikiri kitu kama hicho.
Sasa inawezekanaje tena mtu amekufa alafu tena anatembea mtaani? Huu ni uchawi.
Haya ni mauzauza.
Pole na mitaa yenu hiyo.
Asante bwana, lakini hebu tuyaache hayo. Mimi lengo langu la kufika hapa nilikuwa na shida. Unaona? Ni kama nilivyokuambia kwamba jana ndo nimerejea kutoka Arusha. Lakini sasa mambo hayakuwa mazuri sana kule Arusha. Sawa brother? Na ndio maana nimefika hapa, nahitaji msaada wako sasa. Yaani ni kama anavyosema kama urudisha mpira kwa kipa. Unajua ukisha kushinda mpira mbele ndio inabidi urudishe Ehe.
Unarudisha nyuma.
Nimeamua tu nirejeshe maisha yangu tena hapa hapa Dar. Yaani hapa ni kama nakuja kujitafuta tena upya Dar es Salaam. Unaona? Yaani naomba kama 200,000 hivi ili nianze sasa kuishi hapa. Yaani sina senti tano, nashindwa mpaka nianzie wapi.
Mimi nimekuelewa. Lakini mimi sioni umeenda kufanya nini Arusha. Kwa sababu mpaka sasa hivi tena narudi jana, leo inakuja kunikopa hela. Sasa mimi sijakukatalia kukopesha hela. Lakini kama unavyojua Januari mimi na mambo mengi, watoto shule. Ila sasa hivi mimi sina hata akiba yoyote. Unaona? Alafu pia kuna hela 200,000 ya mwanzo nilikukopesha. Wewe mwenyewe shahidi, mpaka leo hujairejesha. Tena leo hii unaniomba tena 200,000 tena nikukopeshe, inakuwa 400,000. Sasa ungerejesha kwanza ile hapo ndo nikukopeshe tena. Unaona? Sasa tutakuwa naenda napandisha madeni tu. Mimi sina kitu sasa hivi. Hebu jaribu kuangalia simu nyingine, labda unaweza ukapata na mtu akakusaidia.
Mimi najua bwana kama unanidai brother. Mimi ningezidabu. Yaani wewe nikopeshe 200,000, sina kwa sina 400,000 tu. Mimi nitajitahidi nitazidabu zote. Lakini kitu gani?
Usiseme 400,000 tu kiurahisi rahisi. Wewe unaona ndogo hiyo? 400,000 tu unaona ndogo hiyo? Wewe mbona hauna? Mimi sina kitu.
Ozeba kuyondabe, ozeba kuyondabe, ozeba kulilalila, ozeba kulilalila, ozeba kuyondabe, ozeba kuyondabe, ozeba kulilalila, ozeba kulilalila, ozeba kuyondabe, ozeba kuyondabe, ozeba Tumzike.
Kumanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Nakuwa kama sijamzaa, mimi kama sio mama yake. Mtoto nimemzaa mwenyewe, ananinyanyasa, ananitukana, ananizalilisha.
Dada,
Naumia mdogo wangu, moyo unaniuma.
najua kuwa unaumia. Sikiliza dadangu, najua jinsi gani unaumia, najua. Futa machozi, mshtakie Mungu.
Nashindwa kuvumilia.
Naomba nisikilize dadangu, mimi mwenyewe pia nina uchungu, naumia ninavyokuona wewe unalia, naumia. Angalia tunavyoteseka hivi, sio kwamba tunapenda, lakini amekukana. Hata ukilia hapana, utaumiza moyo wako, kwa sababu mtoto uliyemzaa, uliyembeba tumboni kwako miezi 9, leo amekukana. Unapotoa chozi lako unazidi kumuumiza yule amelogwa.
Tena mbele za watu.
Amini hiki ninachokwambia dada,
Mbele za watu mimi kweli ananizalilisha.
Futa machozi, mshtakie Mungu.
Nashindwa kuvumilia.
Mtoto uliyemzaa tumboni kwako miezi 9 uliyembeba, leo anakuja kukutukana. Kwa dada, mshtakie Mungu. Mungu ndiye anayejua kila kitu. Yule sio kosa lake, amelogwa. Nyamaza dadangu, piga moyo konde dada.
Nashindwa kujikaza, nashindwa mdogo wangu.
Mimi naumia, naumia sana, lakini tutafanyaje? Vumilia basi, jikaze.
Huyu asizikwe mpaka mbalamwezi itakaposema, maana mlango wa geti la tatu bado haujafunguliwa.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Kamanya.
Tumzike.
Hili ni jambo la kushangaza sana sana sana, na tusipolishangaa wanaotuzunguka watatushangaa sisi. Hivyo basi inatupasa ili swala tuliangaikie.
Huyu mama nimezoea kumuona huku, sasa yuko wapi? Na hata mara ya kwanza si nimuonea hapa, sijui yuko wapi.
Kitu gani kimekuleta wewe mwana wa Adamu?
Samani mama, najua kwamba nilikutukana, nilikujibu jeuri, lakini naomba uchukulie ni sehemu ya makosa yangu. Naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha, naomba unisamehe. Lakini kuna kitu kingine kimenifanya nikufuate. Naomba kuuliza swali.
Uliza.
Kiukweli mamangu, kuna jambo nimejaribu sana kulifikiria, lakini majibu siyapati, kwa sababu nahisi ni uelewa wangu uliokuwepo mdogo. Siku ya kwanza nilivyoamka nikaamkia nipo kwenye mtaro, lakini pamoja na kuamka kwenye mtaro ilikuwa nikiongea na watu wananisikia, lakini hata nikiwasalimia watu pia wananiitikia. Lakini nilivyorudi tu nyumbani namkuta mtu anayefanana na mimi. Tangia hapo mama, nikawa nikizungumza na watu hawanisikii, nikijaribu kufanya chochote kuhusu mahusiano ya mimi na mwanadamu mwenzangu siyaoni. Sasa nahitaji kujua mama, kwa nini hali inanitokea mimi? Kwa nini mimi niko hivi? Na siku ile nimezungumza na wewe unaniambia kwamba ulikuwa sio wewe kule, unasema ni nafsi yako ya utotoni. Sasa mbona nazidi kuchanganyikiwa? Hii kitu imekaeje mamangu? Naomba unisaidie.
Kosa la kwanza ulilolifanya ni kurudi nyumbani kwako. Ufunguo wa geti ya tatu ulikuwa kwenye geti yenu. Hapo ndipo ulipogawanisha nafsi na mwili ukiwa hai. Ila mimi lengo langu ni kukusaidia. Kwa mara ya pili, naomba unifuate.
Ah, jirani.
Hey, mambo.
Safi mzima.
Mzima za kwako?
Safi kwema.
Kwema za siku za Arusha bwana.
Ah, huko kwema. Nimeingia jana tu usiku. Nilivyofika tu nikaambiwa kama kulitokea msiba hapa mtaani kwetu. Lakini huu msiba una mauzauza kama yote. Shida ni nini kwani?
Ni kweli jirani, kama ulivyosikia. Msiba ulitokea. Maiti ililetwa kama kawaida pale nyumbani.
Ndio.
Ikaagwa vizuri tu. Ulivyofika muda wa kwenda kuzika ndugu yangu. Cha kushangaza, jeneza jepesi.
We. Ha, ikawaje sasa?
Bwana we, ya unavyojiuliza wewe ndio jinsi ambavyo tulikuwa tunajiuliza pale. Kwa sababu ilivyofika ule muda wa kwenda kuzika, jeneza jepesi jepesi. Umeelewa? Walivyofunua lile jeneza hamna kitu chochote.
Hi! Odemba ndani mle kwenye jeneza hayumo.
Haipo, imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sasa ndugu zake walifanya nini?
Ndugu yangu, tulibaki tunastaajabu. Familia nzima ilibaki na staajabu. Cha ajabu na cha kushangaza, jioni mimi nilionana naye na nikaongea naye. Alikuwa amevaa shuka jeupe.
Ha, shuka jeupe?
Ndiyo.
Kwa hali tu ya kawaida mtu akivaa shuka jeupe labda mazingira ya nyumbani. Sasa wewe uliona naye wapi, Uswahilini ama nyumbani kwake?
Yaani ilikuwa tu Uswahilini.
Kimaisha tu ya kawaida binadamu akivaa shuka jeupe, kweli shuka jeupe kavaa alafu Uswahilini?
Kiukweli mimi mwenyewe nilishangaa sana ndugu yangu kumuona katika hali ile.
Isije kuta huu mtaa wameshaanza mambo ya kishirikina sasa. Huu sio ushirikina kweli huu?
Hapo hapo. Hizo ni nguvu za giza ndugu yangu. Sio kitu cha kawaida kabisa hicho. Mimi nilivyosikia sijaamini kwa macho yangu, ikabidi niende msibani nikashuhudie mwenyewe.
Ila sasa kama huu mtaa ushaanza kuwa na wachawi, tumekwisha sasa.
Bwana we. Yaani ile familia ile ishaanza ushirikina.
Eti? Kweli kazi ipo. Basi sawa jirani, mimi nikushukuru. Nilikuwa nafika hapo juu, wacha niende afu tutaonana.
Haya, tutaonana.
Odemba, toka hapo, jeshi linapita.
Mama, umewezaje kunitoa hapa na kunileta hapa ghafla?
Wewe haipaswi kujua.
Sawa, lakini umesema jeshi. Mbona hilo jeshi mimi silioni? Ni jeshi gani hilo?
Hilo ni jeshi la wafu. Wewe haipaswi kujua.
Jeshi la wafu?
Ndiyo, nifuate.
Natamani mama ungekuwa unanisikia, angalau kidogo niweze kukupa faraja kwa mateso nayopitia. Natamani ningenyanyua mkono wangu angalau nikufute machozi unaolia mamangu, lakini ndio siwezi tena. Natamani angalau ningekupa furaha ile ambao nilikuwa na furaha nikiwa na wewe, ingali mimi naonekana, lakini siwezi tena. Sitamani nikikuona ukidondosha machozi mama, ingali mimi nakuona. Kila napoona machozi yako mama yanazidi kuniumiza huku niliko. Mimi nikiwa kama mtoto wako ninaumia kuona machozi yako mama. Unalia ingali mimi nakuona unalia wewe. Unaniumiza mamangu, sitamani ulie. Natamani sauti nayotoa angalau isikie. Kisikie japo sauti yangu, isikie japo kidogo mama. Natamani ile furaha mama nilikuwa naiona nione tena. Kwani mama, mimi na wewe wapi tumekosea? Kama adhabu zenyewe zinakuwa ni hizi, mbona sina makosa ya makubwa mama ya kufanya ukateseka kiasi hiki? Mimi ni nani mama? Mimi ni nani nayeshindwa kumsaidia mzazi wangu ingali naona machozi yakikutoka? Nakumbuka lile jina ulilokuwa ukiniita asubuhi. Nikichelewa kuamka unaniambia mwanangu Odemba, amka, kumekucha. Nakumbuka hayo maneno uliyokuwa ukiniambia mamangu. Nikirudi kazini sina furaha, unaniambia mamangu, tia moyo. Wewe ulikuwa faraja yangu mamangu, wewe peke yako. Mama, kama huyu Mungu yupo, kwa nini hakusikii? Kama Mungu yupo, kwa nini hakuoni sasa? Kwa nini hakuoni?
Mganga Kijola, mizimu, karibu sana. Vitukuu vyako hivi vimekuja, vinahitaji msaada wako. Nasikia mimi nina mizimu ya aina tatu, inatoka koo tofauti tofauti. Kuna mzimu wa Barakata, huo mzimu wa koo ya kwanza. Koo ya pili Changalakata, Changala
Kata.
Huo uko wa pili, lakini uko wa tatu Lakata Lakata hivi, mzimu wangu wa tatu.
Sawa.
Nimewaona tangia hata mjaanza safari kutoka nyumbani kwenu. Nimewaona mkijiandaa mnakuja kwa mganga, Mganga Kijola. Nieleze shida yako mama.
Mganga Kijola, shida yangu ni kwamba mwanangu alifariki juzi. Tukamtoa amana tukamleta paka nyumbani na kule wameshamsafisha kila kitu. Tumemleta hapa kwa ajili ya mazishi, wanabeba jeneza wanakuta hayupo. Sijui kaenda wapi mganga. Naomba tusaidie.
Hakuna mtu.
Maiti hayupo. Mwanangu hayupo, sijui ameenda wapi. Alafu mganga Kijola, kitu cha kushangaza, kuna kijana alinifuata akaniambia mwanao yuko mahali fulani. Tukaenda mimi na yeye mguu kwa mguu. Tumefika kweli, nimemuona mwanangu, lakini mwanangu amenikata kata kata, akasema mimi sio mama yake. Nisaidie mganga.
Hapana. Utakuwa umeona mizuka tu, sio mwanao.
Mizuka? Mwanangu mimi ninayemjua, nimemzaa mwenyewe, nishindwa kumjua? Na ni siku ya tatu mpaka leo mganga.
Siku tatu.
Siku ya tatu mwanangu hayuko, ametokaje mule?
Anachokizungumza ni kweli?
Ni sahihi kabisa. Tuna siku ya tatu tunamtafuta, lakini cha ajabu kila tunakuzunguka hatupati majibu. Lakini tukaambiwa tuje kwa mganga Kijola Mambo yetu yatakuwa sawa. Naomba tusaidie.
Mpaka hapo naona ni matatizo makubwa mlionayo, matatizo makubwa yanawaandama.
Mganga, naomba tusaidie.
Tusaidie mganga.
Najaribu kuchungulia hilo tatizo, lakini hapa sioni kitu, sioni kitu hapa.
Uoni vipi mganga?
Naona giza, naona giza, sioni chochote kingine, ila nitawasaidia.
Tunaomba utusaidie.
Nitawasaidia, lakini inabidi sasa twende nyumbani kwenu.
Sawa mganga.
Pale pale ambapo umeweka msiba ndo inabidi tufike tuweze kupiga ramli. Lazima tu nitakusaidia.
Hamna shida mganga, tashukuru.
Sawa, tunaongozana, naenda kwenu.
Sawa mganga.
Sawa.
Ndo tutapata huko msaada, tujue inakuwaje, mizimu yangu inakaa vipi, tunaondoka. Sawa
Sawa mganga.
Simama, simameni tuondoke.
Tunapita huku mganga, huku.
We mama, umechanganyikiwa kiasi hicho? Tunaenda kwenu.
Ah, haya.
Unajua kwa nini nilikulaumu umenikimbia?
Hapana, bado sijui ni kwa nini unanilaumu kwamba nilikukimbia.
Ule mwili uliobebwa nilikuwa nataka nirudishe nafsi yako katika ule mwili.
Kwa hiyo mama, ulikuwa unataka urudishe nafsi yangu katika ule mwili?
Ndiyo.
Kwa hiyo mama, unataka uniambie kwamba niliukimbia mwili wangu, sio?
Ndiyo.
Lakini nisaidie niweze kurudishwa kwenye ule mwili.
Kwa sasa Odemba umechelewa, mpaka mwezi uandame.
Mwezi utakapoandama?
Ndiyo.
Sasa mama, mwezi huo utaandama lini?
Ni siku isiyojulikana.
Wewe jamaa, vipi unanikimbia kimbia? Kaza mtoto wa kiume, njoo tuzungumze basi. Sogea basi. Vipi mzee, mbona unanikimbia?
Nikukimbia kwa sababu wewe ulikufa bro.
Nilikufa kivipi? Mbona siwaelewi?
Bro, wewe ulifia amana. Na moja wa watu ambao waliaga maiti yako ni mimi hapa.
Hebu nisikilizeni nyinyi. Ndio maana mimi nilikuwa nakutafuta usiku na mchana uweze kuniambia ukweli uko wapi, kwa sababu umekuja na wale akina mama unadai kwamba mimi nilikufa, sijui mimi nimefanya nini. Mara mwingine anasema ni mama yangu. Bro, mimi mama na baba wote nilikwisha kuzika. Msinichanganye. Isitoshe mmekuja kama kunichulia mimi. Hadi yule mama ananililia mimi machozi. Jamani, mbona mnanifanyia hivyo?
Sikiza blaza. Kipindi huko Amana tulibeba jeneza lako na tukaleta nyumbani. Sasa imefika wakati wa kwenda kuzika. Wakaenda kutoa ile jeneza. Wakati wananyanyua ile jeneza wakakuta jeneza empty.
Hebu kwanza, mbona hicho sielewi? Kwa sababu wale walikuwa wanajitambulisha kama mimi ni ndugu zangu, mwingine si mama mdogo, mwingine mama, na analia kabisa. Unajua niliona kama movie la Kihindi vile. Kwa sababu mimi nina mamangu na nina babangu. Inakuwaje nakuja kuvamiwa na wanasema ni mimi? Hata kama duniani ni wawili wawili. Ina maana hata kufanana huko tumefanana vipi?
Sikiliza blaza. Mimi katika pita pita zangu mtaani nilikuona wewe na mkeo, na ndio maana nikaenda kuita yule mama.
Sikiliza bro, mi mama nilizika na baba pia nilizika. Sasa ukinieleza situation za kwamba wale ni wazazi wangu unazidi kunichanganya. Alafu cha ajabu zaidi wanakuja kuniambia juu ya mke wangu kwamba ni yule yule. Ah, nyinyi acheni hizo. Sikiliza mdogo wangu. Mimi nilichokuwa nakutafuta uweze kunithibitishia ni hicho. Siku nyingine usifanye hivyo. Msifanye hivyo. Hayo movie mapicha picha yenu hayo. Yacheni bwana.
Bro, wakati mimi nakuwa bro nakuona wewe. Ina maana mimi sura yako mimi sijui kweli?
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha lazima uweze kutambua kitu kimoja. Msipende kukurupuka kwenda kwenye nyumba za watu. Mtakuja kuitiwa wezi. Alafu mnakuja mnaanza kunichulia kwamba mimi nimekufa. Jamani, tafadhalini waambie na wale mama zako. Sihitaji mkanyage kwangu kuja kunichorea. Mpaka nimeitisha ukoo mimi ndugu zangu kueleza ukweli kwamba mmekuja nyumbani mnasema eti mimi nilikufa. Jamani, chochote kitakachonikuta mtahusika. Naomba hii muishi nayo. Chochote kitakachonikuta mimi Hosea, nyinyi mtahusika. Na majina yenu mnaonipachika sijui Odemba, sijui kimeenda kimerudi. Jamani, mimi siitwi Odemba. Mimi naitwa Hosea Kapangala. Please.
Sikiliza blaza. Yule ni mama yako. Na yule mwingine mama mdogo wako. Hivi Odemba kweli unamkataa mama yako wewe, unamkataa mama yako kweli?
Kama uliwabeba watu wako kama unavyosema kuwaleta nyumbani, bro, marufuku. Nitakuja kuchukua sheria mkononi, mtaniona mimi mbaya. Na kama si nitachukua sheria mkononi, basi mimi nitaihusisha serikali juu ya hili jambo na nitawashtaki. Nina maisha yangu, niacheni na familia yangu. Cheki unavyotuita mtoto wa kiume unaogopa ogopa. Mimi mzimu. Mzimu unaweza ukaugusa. Kabisa, unakimbia unanikimbia kimbia. Msinitengenezee picha mbaya nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa.
Mtakaporudia tena mtapasuka.
Lakini ilikuwa sio kwa ubaya bro. Ila nimekuelewa, hatutokuja tena.
Na msije tena ndio.
We nani? Unafungaje geti wewe? Huoni na mipembe hapa inakwama kwama. Mnaishije sehemu mbovu hivi?
Karibu. Karibu mganga.
Mbona nyumbani kwenu hapaeleweki? Kaeni chini wote. Mnanisimamia tu kama milingoti. Kaa chini.
Sogea huku, sogea huku. Angalia ukurasa huu. Mnaiona hii herufi?
Ndio tunaiona.
Ndio tunaiona.
Ni herufi gani?
G.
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 Ndio.
Nikiwa namaanisha G ni majirani. Unaweza ukajiuliza maswali, kwa nini nimeanza na herufi G wakati majirani wanaanza na herufi M? Nimeanza hivyo kwa sababu G mmezungukwa na majirani, alafu nyie mpo katikati, tayari mmetekwa, mpo katikati ya majirani zenu, wamewazunguka, wamewatight, mmebananishwa. Sijui tunaelewana? Wamewazunguka tayari, nyinyi mpo katikati hapa, mpo katikati hapa, mmebanwa, mmetaitiwa.
Sasa mganga anatusaidiaje?
Mganga, ngoja mwanangu tumuulize vizuri. Hao majirani wamefanya nini?
Majirani ndo tatizo, ndo chanzo. Wamemchukua mwanao tayari, wamemfanya ndondocha.
Majirani.
Ndondocha.
Ndondocha?
Namaanisha misukule.
Mwanangu amewakosea nini?
Uwezo wa kuwasaidia mimi ninao. Uwezo upo tayari, mizimu yangu imenihakikishia naweza kuwasaidia.
Tusaidie mganga.
Nawasaidia, lakini ili msaidike lazima mkubaliane na mimi nitakachowaeleza. Lazima mwende na mimi. Tunaelewana?
Ndio mganga.
Hivyo masharti ya mizimu ni kwamba lazima mwende porini.
Porini?
Lazima utafute mijibaba yenye minyamanyama akiwemo na mtoto wako. Wawe vijana hao watatu, yani wawe wawili na wewe ni watatu. Mnatakiwa mwende kule msituni mkamchukue simba. Baada ya kumchukua mdedisheni yule simba, alafu mniletee damu. Mizimu yangu ina kiu jamani, ina kiu, inahitaji kuonja. Na ili msalimike lazima mtimize hilo sharti.
Mganga, mganga, mwanangu aende akamkamate simba?
Usishie kuniita mganga tu, mimi ni mganga Kijora bwana.
Sawa mganga Kijora, mimi mwanangu hawezi kwenda kumkamata kwa sababu makabila yapo ambayo yanajulikana yanaweza kukamata simba. Mwanangu leo hii tena nikamtoe kafara? Huyu tu mwenyewe sijajua hatima yake. Sasa mwanangu mimi anawezaje kumkamata simba?
Wanaenda watatu, sio mwanao peke yako. Wanaenda watatu, wanamchukua simba. Mbona rahisi tu.
Mganga, naomba badilisha masharti. Kweli kabisa nibadilishie masharti. Mwanangu ataendaje kumkamata simba? Sawa, wataenda watatu. Kuna makabila ndio yanajua kukamata au wadudu unaowasema, lakini sio mwanangu.
Sekta hiyo yani huko naenda kufeli sasa. Hayo makabila yanayojua kukamata simba sio yenye matatizo. Wenye matatizo ni nyinyi. Nyinyi wawili inabidi mfanye hiyo kazi wenyewe, na hapo nimewasaidia kuwaongezea vijana wengine wawili. Lazima muweze kufanya nyinyi. Sijui tunaelewana?
Mganga, naomba nibadilishie masharti. Mwanangu yule mwingine hayupo, huyu tena nikamtoe kafara?
Niamini mimi. Ngoja niongee na mizimu.
Wakosea nini?
No. Mama, una bahati sana, una bahati wewe. Mizimu yangu tayari imekubali kubadilisha masharti.
Sawa, nashukuru.
Umesikia kijana?
Nimesikia mganga.
Mizimu yangu ili kubali kuacha damu iweke pembeni, kubali masharti mengine, inahitaji moja. Kaemka moja tu kamilioni, unadumbukiza tu humu ndani humu. Ukidumbukiza tu tatizo lako limeisha.
Mganga, acha uongo. Milioni 1 ya nini? Mbona unamdanganya mamangu we mganga?
Sijui tumeelewana hapo.
Milioni mganga, mbona nyingi sana?
Kwenye matatizo milioni sio kubwa, mbona ndogo tu. Eti kijana, moja tu anasema ni nyingi.
Hiyo sio nyingi. Cha msingi tu mdogo wangu apatikane.
Kuhusu mdogo wako kupatikana sio tatizo. Tatizo tu ipatikane hiyo hela, alafu mimi natatua. Nishakubaliana na mizimu yangu, kila kitu kiko sawa. Sijui tunaelewana mama?
Hilo linaeleweka.
Unayo lakini
mama, pesa iko benki na pesa sio tatizo. Atuhakikishie tu hapo kwamba je, hiyo milioni tukiitoa mdogo wangu atapatikana?
Kaka, hadi ukubwa huo wote unadanganywa, unadanganywa, unasikia kaka? Unadanganywa.
Mganga Kijola, sijawahi kushindwa kitu mimi. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Mimi ni mganga Kijola, mmenikubali na kuja hapa kuwafanyia kazi. Mkipita kwenye mistari yangu mkaeleweka, Tayari tunamaliza tatizo. Kikubwa ipatikane hiyo hemu moja, mtumbukize humu ndani, ndio itakufanya mwanao sasa awe salama salimini na atakuja mwenyewe.
Sawa mganga, lakini mpaka tukatoe benki. Tutaenda kutoa leo. Atarudi? Mwanangu atarudi?
Kurudi nina uhakika 99%, 1% namwachia, nawachia wazee wangu. Namaanisha mizimu nawaachia wenyewe ndo wanajua. Sawa?
Sawa.
Ama unasemaje mzee baba?
Mimi mkifanikisha tu jambo hilo wala sina tatizo.
Lakini mama, huyu mtoto wako ni noma, hatari sana huyu mtoto. Yaani sokomoko zangu nazopigaga zote, madili ninayoyapataga yote, sijawahi kukutana na kijana kama huyu. Mwanao ana akili sana huyu.
Kweli?
Yani nishamwangalia ana akili sana. Tena huyu alitakiwa kusomea upasta kabisa. Yani alifeli tu kidogo kidogo, majirani hawatakii mema.
Majirani?
Hawatakii mema kabisa.
Majirani.
Majirani na nini tena?
Majirani ndo shida.
Sawa mganga, lakini mpaka tukatoe benki. Tutaenda kutoa leo.
Mama ni sogola. Usisahau kaniki nyeupe na nyeusi.
Sawa.
Mama ndo kashaondoka hivi.
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwanza kitu ambacho kimenichosha ni pale anavyosema wewe uende ukamkamate simba. Wewe unaweza?
Sasa mama, hivyo kweli aliyozungumza hapa mganga yatafanyika kweli?
Mwanangu, ya waganga kwenye 10 amini mawili. Hayo mengine 8 mwachie yeye na uongo wake na ukweli wake. Waganga wa siku hizi sio wote wanaaminika.
Ni kweli mama, lakini huyu inaonekana kama anasema ukweli.
Hata mimi ninavyoona.
Odemba, nikusaidie nini?
Nimekuja uweze kunisaidia mimi, lakini umsaidie mamangu pia. Kuna mganga ameenda kwa mamangu, anataka kumtapeli milioni 1. Anadai kwamba alipwe milioni 1 ili aweze kunirudisha mimi katika mikono ya mamangu. Baada ya kutizama nimeona yule mganga ni muongo tu, na ndio maana nimekuja kwako uweze kunisaidia, maana mimi uwezo wa kumsaidia mamangu sina. Kama wewe una uwezo, naomba umsaidie mamangu tafadhali.
Milioni 1?
Ndiyo, milioni 1.
Nani anayenijambisha mganga Kijola? Eh? Uko wapi? Jitokeze, jitokeze kama unajiweza, usinijambishe mimi mwenyewe najiweza. Uko wapi? Mbona sikuoni? Uko wapi? Mama, kumbe bibi. Kwani wewe ni nani bi mkubwa? Ujue umenitisha mganga Kijola, ulivyokuja tu jinsi ulivyoingia nimesisimuka, yani vinywele vimenisimama. Kwani wewe ni nani?
Kwa nini unatapeli watu?
Eh? Kutapeli tena? Ah, mimi sijatapeli. Kwani wewe umejuaje? Eh?
Mimi lazima nijue. Mimi najua visivyojulikana. Hata ukificha chini ya unyayo, hata utosini, mimi najua.
Ah, sasa hapo bi mkubwa umeniweza, umeniweza mganga Kijola, lakini ni njaa tu, sifanyi makusudi. Hapa mjini hii ndo kazi yangu bi mkubwa, ndo kazi yangu, napata njuru, napata sente.
Marufuku kwenda kutapeli tena.
Ah, bi mkubwa, nisamee mara ya mwisho tu, nitapeli mara moja tu nichukue kiem changu. Tayari nimekwisha kiweka kwenye mpangilio mzuri, nimebakisha kwenda kukichukua tu kiem changu bi mkubwa.
Usirudie tena.
Ah, lakini bi mkubwa, hizi ni njaa tu, njaa bi mkubwa, sio kama napenda mimi eh? Usinikataze jamani, mara moja tu, moja na kuomba.
Mimi siombagi msamaha. Marufuku kwenda kutapeli tena.
Ya, mama, Yesu wangu na Maria jamani, ametoweka. Kumbe uchawi upo jamani. Jamani, uko wapi? Sija akanikurapua hapa. Kaenda wapi? Yuko wapi bibi? Niondoke asija akanikurapua akapita na mimi.
Karibu kijana wangu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Umeamkaje huko?
Salama.
Karibu.
Mama, kuna taarifa nimekuletea. Nimekutana na yule kijana Odemba yule. Ambao siku yetu tumeenda kwake kule. Amesema kwamba tukiendelea kumfuatilia atatuita wezi.
Ndo alivyosema.
Ndio. Na isitoshe sema tukiendelea kumfuatilia sana ataenda polisi.
Sawa, nimekuelewa kijana wangu. Mimi nashukuru kwa taarifa zako. Asante sana.
Mungu akupe umri mrefu.
Sawa mama. Mimi ndio hilo tu mamangu, nimekuletea taarifa na kusihi usiende tena kule nyumbani kwake.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Sawa mama.
Sawa, asante sana.
Sawa.
Mna shida. Mwana anayekusita nene. Mkolongo kona wise. Akusina shida tu. Nashukuru. Hujambo kijana?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Samahani kijana wangu. Siku ile tulikuja wengi, lakini leo nimeona nije mwenyewe, labda utanielewa zaidi.